It's been a long time toka ndoa ya MC Pilipili na mke wake Queen Mina imefungwa, and of course ndoa ilifana sana. Kwanza picha linaanza, harusi ilipigiwa promo kama vile ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz. Kila kona, kila sehemu ilipigiwa media tour za kutosha. Asikwambie mtu babu. Nakumbuka kipindi Stamina ameachana na mke wake na mambo kuwa mengi sana. Of course ilikuwa wazi kwamba Stamina na mke wake they are no longer, kila mmoja kachukua 50 zake. Mambo yakawa mengi sana. Kila mtu akawa anajiuliza ni nini hapa? Shida iko wapi? MC Pilipili alijikuta akiongea vitu vingi sana, na of course ilikuwa kama ni lawama hivi kwa Stamina kwamba inakuwaje we vipi umeshindwa kumtunza mwanamke? Umeshindwa kumhandle mwanamke mpaka anaondoka kwenye mikono yako, inakaaje hii? Raia wakaona hii ni MC Pilipili, yani ndio kwanza ndoa yake haina hata miaka miwili, hata mwaka bado haijamaliza. Naona mambo yamekuwa mengi sana, ni anapuyanga asitukane mamba kabla hajavuka mto. Ndio kwanza jua limechomoza, mbona mambo yanakuwa hivi? And of course ni muda sasa umpite toka ndoa ya MC Pilipili pite, na raia wameanza kuhoji kuhusiana na mtoto. Mbona mpaka sasa hivi mke wa MC Pilipili hamna hata kutematema mate? Hata kuona tu akijipostisha photoshoot ya mimba vipi? Na muda unazidi kukatika, shida iko wapi? Au tatizo lipo kwa bro vipi? Mbona mpaka sasa hivi hivyo vipi? So raia wamekuwa wakihoji sana ukipita sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan kwenye peji za udaku, wengi wamekuwa wakipenyeza penyenye penyenye hizi kwamba inakuwaje mpaka sasa hivi mke wa MC Pilipili ni kimya, yani hatuoni hata zile mambo na nini. Of course ndio wao ilifana ikafanyiwa na media tour, lakini mbwembwe zote zile mpaka sasa hivi muda unazidi kukatika, hakuna chochote ambacho pengine hata labda ya kusingiziwa, inakaaje hii? Nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama Pushila kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini. So ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali, mikoba, saa, viatu pamoja na magauni. David Sports wao na raba kali, Alexander McQueen, Reebok na nyingine nyingi. So unaweza kuwacheki pia kwa bei nzuri kabisa na ukaenjoy. Unaweza kuwacheki pia kupitia Instagram yao @DavidSportswear.